Kwa nini tunatoa elimu ya afya katika jamii sisi kama Al-Azhar? Au pengine kuna umuhimu gani wa kutoa elimu ya afya katika jamii? Mambo muhimu kati ya mengi, moja wapo ni kutambua maradhi, unaweza kutambua maradhi yanayokusumbua, lakini pia unaweza kutambua dalili zinazoashiria maradhi fulani ambayo yanakusumbua, lakini pia kuweza kutambua ama na kutibu pia shida za magonjwa sugu, mfano moyo ama magonjwa ya figo na kadhalika. Lakini pia inaweza kukufanya ama inakufanya wewe kuweza kutambua vihatarishi vya magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kukukumba maradhi hayo, ama vihatarishi hivyo ukivifanya ama ukiwa karibu navyo unaweza kupelekea kwenye maradhi. Na kwa nini pengine tunafanya pia issue ya kucheki vipimo mbalimbali vya afya? Pengine kuna umuhimu gani wa kucheki vipimo? Ama vipimo vipi ni muhimu zaidi ukiwa unaangalia afya yako, ama vipimo vipi ni vya muhimu zaidi ambavyo tunatakiwa tuwe tunaangalia mara kwa mara? Miongoni mwa vipimo vingi ni unatakiwa uangalie shinikizo la damu, lakini pia saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia afya juu ya tezi dume, lakini pia kiwango cha rehamu katika mwili ama tunasema mafuta au kwa lugha ya kitaalamu tunasema cholesterol. Hivi ni vipimo vichache kati ya vingi ambavyo ni muhimu sana kuweza kuvifahamu ukiwa unahitaji kucheki afya yako, na unatakiwa angalau unaangalia mara kwa mara vipimo vya namna hii kwa ajili ya kuendelea kujali afya yako.